Zamani kabla Yesu hajakufa, kuna majamaa walikuwa wanaweka pasia kwa madhabahu, alafu kazi yao ni kuzuia watu wasijue nguvu za Mungu. Sema amen. Bible inasema Yesu anapokufa msalabani, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuleta Holy Communion. Damu yake inapomwagika msalabani, that time hapa brother anasoma inasema pasua likapasuka. Endelea. Ehe.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande
Na tazama, pasua la hekalu likapaduka vipande vipande. Endelea.
toka juu hata chini,
Kutoka juu mpaka chini. Endelea.
nchi ikatetemeka,
Nchi ikatetemeka. Endelea.
miamba ikapasuka,
Miamba ikapasuka, makaburi yakapasuka,
makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala,
ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Tuendelee.
nao wakaishi kutoka makaburini mwao.
Wakatoka makaburini mwao
Baada ya kufufuka,
baada ya kufufuka,
baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu,
wakatoka wakaingia mji mtakatifu.
wakawatoa wengi.
Hai, wakawatokea wengi. Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen. Nimebakisha kwa kusomewa lakini anajaribu. Let me explain this as I finish now. Meza ya Bwana inaweza fanya extraordinary in Jesus name. Be ready for extraordinary today in Jesus name. Be ready for extraordinary. Nataka tupasue manyungu ya wachawi leo. Nataka tupasue mamitungi yao. Kule wamefungia ndugu zetu, kule wamefungia dada zetu, kule wamefungia family members. Leo jameni ni pa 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 in Jesus name. Umeiona hapo kwa kaburi kipasuka? Leo ni mitungi ya wachawi, ya Waluya na Wakisii na Wakamba, yote manyoka tunamaliza. Omiri tunamaliza, python na cobra yote chini ya maji kwa jina la Yesu. Bwana Yesu makofi mazuri na Yesu. Msomange maandiko prophetic. Hii si kanisa ya mchezo. Hapa ni mahali kuna revelation zake. Sema amen. Can you imagine kabla Yesu hajamwaga damu yake, wachawi walikuwa wanaroga mpaka watu wameokoka. Eh? Brother amesema nini? Pakainuka miili ya watu wengi wa shetani ama wa Mungu. Nauliza, no, wa shetani ama wa Mungu? Eh? Ni mutange na ngathambwa kama ya Yesu Kristo utarogwa. Lazima uwe na fire inside you in Jesus name. Wachawi si mchezo bwana, Illuminati. Watakumeza na hiyo wokovu yako, utakuwa unatolea ushuhuda huko kwa tumbo. Oh, kwa tumbo tu ya nyoka, hallelujah. I am here. Lakini sasa hiyo ushameza na wachawi. Sema sio mimi, inua mkono hivi, sema sio mimi. Sema sio mimi. Ndio maana watu waliookoka sahi, wengine hamuna pesa, wengine biashara ni mbaya, ni kwa sababu uliokoka na ukakosa moto. From today, I am a prophet Joshua. Every church we come here, we shall include service. This is Sunday fire, the other Sunday fire, next month fire, the whole year fire, next year fire. Hii kanisa ni ya moto kila wakati, maana tumejua tukiokoka peke yake watatushinda. Be fired every day. Be fired. Weke gute nana tu. Nende tambe. Sema amen. Si atendi zindu kunena. Isu isu. Wengine na ingi sema amen. Wewe uone hii ni uchawi. Eh? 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 Sema amina. Wadada waliniuliza, "Apostle, watu tunakuimbia na hatuna kazi." Kuokoka peke yake haitoshi. Wachawi ni hatari. Waliua mpaka watu wameokoka. My friend, you must have fire. Usizimiwe moto yako. Kila mtu ako kwa hii kanisa na kuwakisha moto kwa jina la Yesu. Kila mtu ako kwa hii kanisa, mama yake anamwakisha moto. Kila mtu ako kwa hii kanisa, familia yao anawakisha moto. Ng'ombe na mbuzi siwe na moto, mashamba iwe na moto, pale kwa choo kuwe na moto, kwa sebule kuwe na moto, sitting room iwe na moto, kule bedroom kuwe na moto. Spiritual husband akitokea, chomeka fire, chomeka fire, chomeka fire in Jesus name. Yesu makao mazuri. Yaani hata watoto wadogo tukue moto. Sema amen. Haleluya. Tule tumesaliwa na tule tuko kwa magoti, tuwe na moto. Sema amen. I fire you in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. Eh? Hakuna kusema ati nimeokoka. Wokovu ni pale, my friend. Ungojee Yesu pale akuchukue. Lakini hapo kwa kupata pesa, fight somebody to release your star in Jesus name. Amen. Amen. Umepokea meza ya Bwana.
You are fire in Jesus. Nataka ujue tunapomaliza umuhimu ya spiritual and physical.
Maandiko nasema,
Na si maneno yangu.
Hiyo siku meza ya Bwana
ilimwagika kwa inchi hivi. Isika muona ni makwenda kalubuzi. Unaona hiyo? Unaona wanamwaga nini? Pombe. Wapi? Kwa mchanga. Si wajinga, wana connect. Semeni amen. Na kuna mababu wanarusha cha hivi. Pa, kabla hajafanya nini? Ana connect. Na yeye Yesu alimwaga damu wapi? Leo tumeconnect. Receive power in Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana maandiko nasema wana wa nuru.
Yaani mtu anaweza beba kuku mzima apelekee mganga. Kuku ni 1500, si ndio? Jogoo. Si ndio? Pesa yake hajamnunulia hata kuku ile ya kuota, ile inakatwa kama ya chips tu. Hajanunua. Sema amen. Na ununue ulete utapigwa vita pia. Sema amen. Sema amen. Hata hujabeba nyumbani. Kwanza Disemba kila mtu ataenda nyumbani abebe kuku alete hapa. Sema amen. Tutakuwa tunakula moja kila siku. Jesus. Usilete nyama ya mbuzi hapa, sema amen. Uende hapo kwa kituo yenu utoe kuku moja. Ulete ukiwa umebeba na usichinje, nitachinja. Sema amen. Hapo plot ndio mtu atinzi yangu kunye kalinzi ya mbuzi ya Yesu. Sema amen. Ndio walinzi yangu kukawa kunangi wewe. Kwa nini umechinja kuku? Wanajuaga aje kwa ile masharti iko hivi pipeline. Semeni shetani ashindwe. I know this ya kuma tena yuko kuita. Ukichinjia. Umesikia hiyo? Nataka niseme kuna mahali hapachinjwa kuku, rudisha mkono. Utaonekana hapo kwa kamera. Na wewe roho ikalayo uka. Ni mambo ya watu. Sema amen. Na wewe uwe na mambo yako kwa jina la Yesu.
Anointing oil ndio mambo yako. Anointing water ndio mambo yako. Meza ya Bwana
ndio mambo yako. Wakati umeboeka inua mkono. Oh, nilikuwa nafikiria tukatuka pamoja. Sema amina. Kama wachawi wako na mambo yao, na wewe leo nakupatia vitu zako kwa jina la Yesu. One of them, Holy Communion. Pigeni Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Unajua huyo mtu si mjinga. Aliambiwa siku kuku itachinjiwa kwako utaishiwa na pesa. Plot yako isiingie watu. Na anafuata hiyo. Aina akuwa Mkristo kutumia mauta nukia. Imuone mauta with ya kibo. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Kwanza leo na ukae kibo kwa jina la Yesu. Sema amina.
Na ukijipanga hivyo utaona tu kuna watu wako na wasiwasi. Ukiona wako na wasiwasi, ujue wako na mavitu zao zimeanza kuchomeka, zimeanza kuhangaika, zinahangaishwa na mafuta. Tenda urudi kwa nyumba uongezee ingine katika jina la Yesu.
Pale kabisa kwa jina la Yesu. Sometimes you do that. Sema amen. When I go home I do that. And many people don't want to greet me in my hands. They fear my hands. And they just say, hey, hey. Na kaneno thegea wangene, kusema. Sema amina. Kama hukunu sana sana kwa fedha tu, hey, ni hapo, ni hapo, inaishia hapo. Haipiti hapo. Sema amina. Lakini nakwambia zamani nilikuwa nakimbililiwa hivi. Baba, baba. Ita with there. Sema amina. Siku hizi tunapeana heshima.
Naomba heshima ingie kwa jina la Yesu. Sio kila salamu ambayo ni nzuri, zingine tunakata kwa jina la Yesu. Sio kila simu unafaa kupigiwa, zingine tunakata
kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. We are about to finish. Hizi vitu nawapatia hapa mtaongopwa. Sema amina. Hata leo kutoka kwa hii meza ya Bwana, wiki yako haiwezi kuwa kawaida. Mwezi wako wa Novemba uangalie sana, haitakuwa kawaida. Sasa kwa wale wanaokuroga, kuna kitu kitawapiga usiku kwa jina la Yesu. Apeane Yesu makofi mazuri kabisa. We have the power and authority. Sema amina.
Hebu sikia. Pakainuka, Pakainuka miili mingi ya watu waliokufa, watu wa Mungu.
Shika hiyo.
Kuna mtu anaua watu wa Mungu siku ya leo. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kifo haitakuona, magonjwa haitakuona, kaburi haitakuona.
Sasa tulikatazwa hiyo injili, mnaona. Na mimi nimeamua nihubiri kwa jina la Yesu. Na mniombee. Si rahisi, sema amina. Ukila sio kwikia kama mundu speed ba kwa tenzia. Yekunu so mundu wa kwetu.
Tawarudishia nyota zilizoibiwa kwa jina la Yesu.
Sema amina. Wangapi unaamini kuna kitu niko nayo nataka kuachilia? Oh, ukiangalia unaona kuna kitu niko Nacho akija ingia lakini akakuachilia. Inua
Inua mikono.
Watu hapa wajinga hata wanipendi.
Sema amen mara saba kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mara ya pili, mara ya tatu.
Unaona wa kwanza hao hawataki kule kwa ifike. Sasa hawajui, si kupenda kwao. Sema amena. They must be on that mic for the sake of, because ngoja, unaona vile tunasema amen, hiyo ni TV tumefungua yetu. Tunasema tena amen, gari ya kanisa. Tunasema amen, mjengo ya kanisa. Amen, kiwanja hapa tunapata. Amen, crusade kubwa. Nyinyi hamjui, I prophetic you.
Ile kitu nimebeba, ninajua haijawahi toka, lakini kuanzia leo itatoka. Uniombee itoke
katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
Hata hapo kwenyu kuna watu wajue ni nani. Ngojea miaka 5 watajua wewe ni nani kwa jina la Yesu. Semeni amina. Semeni amina.
Saa hizi wanakuenjoy.
Haleluya. Ndio naona saa hii lazima nipigie watu magoti. Lakini a time is coming. Watu watakupigia magoti wao wenyewe.
Kitaumana ile mijengo nitawatuma mkajenge pale ushago, itashangaza maadui katika jina la Yesu. Zile magari zinakuja na watoto wenu, ile mashule watoto wenu wanaenda kusomea, hii vitu vitashtua watu, hii vitu vitashtua watu. Zile mishahara miaka 3 inakuja zitaanza kupatikana hapa, zile biashara zinaenda kujifungua miaka 4 zinakuja hapa.
Nitashtua watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani Yesu makofi yake. Semeni amen.
Amen.
Sione na nguruma hapa bure. Natengeneza njia na siwezi rudi nyuma, hata ukirudi nyuma sirudi. Sema amen. Unaona hata jinsi wakati. Lazima hii injili niifikishe mahali niliahidi Bwana Yesu. Sema amen. Niliuza plot kwa sababu ya Yesu. Nikauza gari kwa sababu ya Yesu. Huyu Yesu lazima nimpeleke mahali nataka kwa jina la Yesu. I don't care who you are. I'll preach the gospel because it's a gospel of deliverance. Na hii injili tumenyimwa miaka mingi tukiwa Catholic na AIC na kule kwingine. Sababu tumeipata kwa chini tuipeleke kwetu nyumbani kwa jina la Yesu. Sema amina. Nakethi wakamba ni maizenze za utuine zioka ukamba kitu imwanga elezia Yesu wakoka. Sema amina. Mpaka kuwa maini lo sulike waseme ni basi. Sema amina. Si ni wababa. Si tunaingia hivi tuna moto. Yaani mimi nataka nikufanye moto. Sema amina. Ona odhoni udono kodhoni ni ukambe kwa sio touch. Touch hayo. Na odhoni na kwenda lakini touch chini. Sema amina. Sema amina. Amen. Sasa heshima inakuja baadaye. Haleluya. Amen. Heshima ndio ilifanya watu wasiabudu Mungu. Sema amina. Ukifika hapa toa heshima zako, abudu Mungu kwa jina la Yesu. Prophesy. Ukifika hapa prophesy. Sikia hii.
Ikatoka miili ya watu wa Mungu. Kumaanisha kabla Yesu akufe
waliroga watu wakaua.
Damu ilipomwangika
ikawafufua. That is happening today in Jesus name. Hiyo lazima. Sema amina. Utaniambia amoeba hapo itapita wapi? Kansa inapita wapi? HIV inapita wapi? Pressure inapitia wapi? Sukari inapitia wapi? Ikiwa damu ya Yesu ilipomwangika ilifufua watu wa Mungu
waliouawa na wachawi. Na mimi naongea kama nabii, tunakunywa meza ya Bwana leo, tunaamini kitu kimoja, kile adui ameua kwa miili yetu, it gonna give birth again in Jesus mighty name.
Sema amina. Aka kakitambaa nikakuzuia rust. Usianze kusema alikuwa na kakitambaa na wekelea hapo kwa mic. Sitaki ujinga hapa. Sema amina. Aka kakitambaa. Ile ujinga iko kwa mitandao saa hii. Ukoona uitie kanisa wazima na nono hii. Hii Facebook imejaa vitu. Ukiona mtu akisema oh, ukiona mhubiri yako na kitambaa ya white
ni ndio akuwe na maneno mazuri
matamu. Hiyo maneno matamu ni maombi nimeomba nikapata. Sema amina.
Ndio akukamate vizuri.
Wapi? Rose tambala ya kubike mike ungameva unene huo wabubuta ona tambala ya white. Sema amina. Sema nilisikia ukifunika hivi na white. Uongee utavuta, simama pale uhubiri naye. Uone kama kuna mtu atakuja. Sema amina. Sasa hizi Facebook msiingie, ukiona mahali wanaongea pasa ufute. Sema amen. Sema amen. Mahali wanadiscuss nabii vuka haraka. Mbona waonyeshi kanza ikipona hawawezi kubali. Ni watu wa shetani wamekuja na hiyo.
Sema amina. Hii ni ya kuzuia rust, sababu mic haina sauti. Nisiuingize kwa mdomo. So you have to know. Na hata kuna ingine ya kuweka juu. Sikia hii. After today, live a spiritual life in Jesus' name. And I will be coming in your dreams to make you be blessed in Jesus' name. Other people here, I will connect you. You will go to the enemy and finish the enemy in Jesus' name. Sema amina. Watu wengine hapa, milango yenyu ile mnalala kwa plot, kama ni single room, itakuwa na moto. Wachawi wakishika ukiwa huko anafanya hivi. Haya, huyu mtu ameconnect stima na mlango. Hakuna,
Ni fire, ni mafuta katika jina la Yesu Kristo.
Sema amina.
Amen.
Unagusa, huyu mtu ameweka sio shock. Sema amina. Kuna mtu ameniletea ndoto jana. Si ndoto, ukweli. Anasema hawa watu walikuwa wanamuinukia juzi. Wakati walikuwa wanamuongelesha wakaanza kupigwa hivi na mtu. Hawaoni. Hapa. Mpaka wakawa na malanga hapa. Sema amina. Malaika hapa anaweza piga mtu kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ongezea Yesu makofi mazuri. Ongezea makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ati Yesu alipomwaga damu, miili ya watakatifu waliorogwa na jini Kamaliza, waliorogwa na jini Maimuna, waliorogwa na jini Kiwete, waliorogwa na jini Abudala, siku ndoa komuni lilimwagika miili. Maandiko yanasema mawe ya kaburi ikajitenga. Vijana wa kuchimba kaburi hawakuitwa. Kuna watu hatuhitaji makaburi yetu ichimbwe, ni Yesu anapasua. I give you that power, power of lioness, power of lion. Yani unafanya hivi mawe inapasuka, unafanya hivi adui anakimbia. Usimrushie magumi, ngojea nikupea anointing, atapasuka mwenyewe kwa jina la Yesu.
Semeni amen.
Amen.
I am going to finish. But take care of this. Hiyo anointing, take care of it. Hiyo ya meza ya Bwana, take care. Tunaisukuma mpaka Desemba kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri.
Yaani jamaa walikuwa wameroga watu. Na mjue Yesu alikuwa bado anahubiri. Haleluya. Haleluya.
Amen. Naweza kuwa na ubiri hapa
na watu wanakufa tu hapa hapa hapa.
Naweza kuwa na ubiri hapa na watu tu
hapa room hapa hawana pesa. Na naachilia nyota.
Be careful, usikae hapa
na upokee kitu. Ukiwa hapa pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani Yesu akatangatanga akahubiri, na ndio mjue wachawi ni wengi na wako kwa kazi. Wapendwa, hii kanisa sitaki mcheze na hao wachawi, sitaki mcheke na waganga, maadui ni wengi. Ikiwa siku za Yesu bado waliroga watu wa Mungu wakaua,
Mtu wa Mary akauawa na amebatizwa. Mtu wa Samueli akauawa, nabii akauawa. Na Yesu no
alipokufa alikufa tu physically, spiritually Yesu alikuwa hai. Ndio maana alienda kuzimu akawatoa hao watu wote, akawaambia yule aliwafungia hapa, uwaambie Simba wa Yuda ako hapa, tokeni mwende. Andu maili umeona andu maambia kumila, wakashuka watu wametokea. Ninakuombea siku ya leo, vile watu walikuwa wamekaa wakaona watu mpya wamevuka, hivyo ndivyo watu watakaa wakiwa wamechanganyikiwa, wasikie wamenunua gari, wasikie wamekuna pesa, wasikie wamejenga nyumba, wasikie watoto wamesoma, hawatajua vile imefanyika, itakuwa ghafla.
Bini ni full in Jesus name. Lazima niseme Kiswahili nzuri, kwani mimi ni wa Mombasa, mimi ni hapo Kambani. Ni ghafla hiyo tu najua, bini full hiyo tu. Sema amen. Lakini ghafla bini full hakuna, naweka tu
ghafla bini full.
Sema amen.
Yaani inamaanisha hapo kwa receive your blessing hapo kwa hapo kwa jina la Yesu. Receive your career hapo kwa hapo. Receive your money hapo kwa hapo. I will be promoted. Nitatoka kwa mshahara 7,000 naingia 17. Natoka kwa biashara ndogo naingia another business. I must be promoted. Kazi ya meza ya Bwana
ni kupromote watu. Be promoted in Jesus name. Amen. Ukiondoka hapa you are promoted. Amen. I bless you in Jesus name. Amen. Yesu makofi. Akauliza nani aliwaweka hapa? I wish ingekuwa sahi. Angekuta mama yangu kwa mvuvue. Sema amen. Angekuta nyanya yangu kwa mvuvue. Maana watu wazuri usiku wa mapema.
Na mimi nakuombea hautazikwa mapema. You will not die very early. Your mother will not die. Your father will not die. Your brother will not die. I prophesy, I declare, your husband, your children, we shout hallelujah. It will not die in Jesus' name.
My business will not die in Jesus' name.
Amen.
My money will not die in Jesus' name.
I receive it in Jesus' name. Pata Yesu makofi mazuri. Unajua vile uko na bidii, unasomesha watoto, kuna mtu anangojea aroge auwe. My friend,
Jaribu Jesus fire, utajua ujue. Pigeni Yesu makofi mazuri. Sema amen. Nasema miili mingi ya watakatifu ikatoka. Leo watakatifu wa kanisa wote mmetoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtu anaacha nyuma. Sema amina. Ndio maana tuliabudu, nikasema watu wajitakase. Nakutamani karibu nikuone Baba. Sema amina. The Lord is here with us in Jesus' name. Usiniambie mambo ya brother yako, sister yako. Waambie mkutane mbele. Sema amina. Wewe uko kwa ibada, waambie tukutane mbele. Nimejiunda. I am the lioness, I am the lion. Simba anayenguruma. Na nimeomba na niko sawa. Unajua hata preaching hapa eti ni maombi. Sema amina. Everything yes. Right now we are prophesying. Ndio nimekwambia there is a tofauti ya mahali ulikuwa na hapa. I prophesy your job in Jesus' name. Piga Yesu makofi mazuri. You don't need to wait for me so.